TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
أيها الأخيار، إن الله جل وعلا لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم لطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aweze kuomba ziada katika jambo lolote lile katika hii dunia isipokuwa katika elimu peke yake. Mtume wetu Muhammad hajawahi kuomba ziada katika hii dunia akimwomba Allah amzidishie mali, wala amzidishie watoto, wala amzidishie vyeo, wala amzidishie jambo lolote lile isipokuwa katika elimu. Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha ye Muhammad sallallahu alayhi wasallama aweze kumwomba Mwenyezi Mungu amzidishie.
Ndio elimu,
Maana Uislamu ukaja ukaamrisha na ukawahimiza na kutuonesha nafasi ya elimu ndani ya Uislamu, nafasi ya elimu katika jamii, nafasi ya elimu katika kuendeleza development za nchi na watu na binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainua nafasi ya elimu na kutuonesha umuhimu wa elimu na kutuonesha umuhimu wa wanazuoni ambao ni wasavaa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku elimu.
ndio maana
Mwenyezi Mungu akatuonesha nafasi yao ya kwamba ni nafasi kubwa, inabidi waheshimike, inabidi wapewe heshima zao kwa sababu ya elimu ambayo walikayoisoma, na kila mtu katika nafasi yake, na kila mtu kwa kile ambacho anachokijua. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawainua baadhi ya watu miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu huwa anawainua baadhi ya watu miongoni mwenu, miongoni mwa wale ambao walikuwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pana baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawainua.
linasmaa qaula
Daraja Rasulillah الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. كيف شجعنا إلى العلم وإلى التعلم وطلب العلم. قال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Lihadha ayuha al-akhyar, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza akituonesha yeye ambaye hazungumzi matamanivu ya nafsi yake isipokuwa unakuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema man salaka tariqan, atakayechukua njia ya kwenda kuitafuta elimu, atakayeacha mambo yake kwa kwenda kuitafuta elimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ile ambayo atakayoichukua kwa kwenda kutafuta elimu na kujitoa ujinga.
qala ta'ala
Hal yastawi alladhina ya'lamun, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anauliza akisema, hivi wanaweza wakalingana wasomi? Mtu ambaye amekaa masomo miaka na miaka anasoma ili ya kujitoa ujinga, na wale ambao miaka yao yote wameipoteza katika ujinga, katika kucheza, kutokuwa na vision, kutokuwa na mission, mtu amepoteza uhai wake katika mambo ya ujinga. Hivi kweli wasomi na wale wasiokuwa wasomi, Mungu ndiye anasema, wanaweza wakalingana? Haiwezekani Waislamu. Mtu ambaye amejitahidi akatoa wakati wake akakwenda kuitafuta elimu hawawezi akalingana mtu ambaye amepoteza wakati katika mambo ya upuuzi. Waislamu, ndio maana njooni Waislamu tuweze kuharakia Na tuwahimize watoto zetu biidhnillahi jalla wa ala. Wa nahnu fi amin dirasiyin jadid, taalu bina linuhammisa auladana ila talabin ilm. Njooni Waislamu, tuko katika mwaka mpya wa masomo.
Taalamu
Ilma takun amiran, taallamu alilma takun amiran, tara min annasi aktharahum hamiran, ay juhalan. Hadha majaz fi ilmi اللغة. تعلموا العلم تكن أميرا. إذا تعلم الإنسان العلم سيسود بإذن الله جل وعلا، سيكون قويا. تعلموا العلم تكن أميرا، ترى من الناس أكثرهم حميرا، فليس المرء يولد عالما وليس أخو عالما تكن بإذن الله جل وعلا.
kaman huwa jahil.
بإذن الله وبقدر الكد، وبقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، علو الكعب بالهمم العوالي، تروم العزة ثم تنام ليلا، أضاع العمر في طلب المحالي. Wanakuambia biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kiasi ya gisi unavyojitahidi katika mambo yako ndivyo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya maambisho yako unayo katika yale ambayo unakayoyafanya katika mambo yako ya kidunia au mambo ya kiakhera, kiasi na maambisho yako, matakwa yako, utafika pale ambapo unapopataka biidhnillahi jalla waala. Tarumu al-izza thumma tanamu laila. Unataka matukufu, unataka utukufu, unataka uwe mtu fulani, unataka kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa mtu fulani katika umma. Alafu kijana wa Kiislamu unakuwa mtu wa kulalalala, unakuwa mtu mvivu mvivu. Uvivu na kulalalala sana haviwezi vikakusaidia wewe kuweza kufika katika yale ambayo unakayoyataka. Wanazungumza walikaozungumza wanazuoni hao, wanasema wa qadru kulli mri'in ma kana yahsinuhu. Kwa kumalizia, wanasema na nafasi ya kila binadamu katika hii dunia ni kwa kile kitu ambacho wewe unakimetrize. Usiwi uko for katika matematike ukaanza kuchukua vingine vingine ambavyo wewe hauko for. Hapana, chagua yale ambayo mapema sana katika mwanzo wa mwaka huyu, yale ambayo unaona uko très fort ndani yake, chagua hayo biidhnillahi jalla wa ala. Usiyachague yale ambayo unaona ya kwamba hauna nguvu ndani yake, utakawia kufika biidhnillahi jalla wa ala. Wa qadru kulli mri'in ma kana yahsu, na wala usiyachague. Na haya anazungumzia tena kwa yule ambaye sio mwenye fani yake. Tahadhari nyingine, iki usizungumzi katika mambo ambayo sio fani yako. Waislamu tuache ya mambo. Unamkutana mtu anaikaa anazungumza mambo ambayo sio fani yake yeye. Lau sakata man la ya'lam laqalla alkhilaf, laiti wangelinyamaza wasiojua basi mizozano ingepunguka. Haya hauyajui, sio fani yako, nyamaza. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ambao ni wahenga, ili muwe, ikiwa kama mtakuwa hamjui. Wa qadru kulli mri'in ma kana yahsinu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na wale ambao ni wajinga ambao hawapendi kusoma ndio maadui wa wasomi. Sasa huyu uadui wako wewe msomi ambaye ni kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, uko unasoma, hawa ambao wasiokuwa wenye kupenda ujinga ni maadui zako. Kuwa nao mbali kijana wangu na binti yangu biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu hao ni maadui wa elimu, ili uweze kufika biidhnillahi jalla wa ala. Fakhudh biilmin taish hayyan abada, chukua elimu na uisome elimu, utaishi huko hai. Bimaana yule asiyokuwa na elimu, asiyopenda kutafuta elimu, huyo ni maiti ambaye ni hai, maitun hai, ni maiti ambaye mwenye kutembea. Wewe ambaye wenye kusoma na msomi, hao ndio wako hai. Wale ambao wasiokuwa wasomi na hawapendi kusoma na hawapendi kuwahimiza watu kusoma, hayo ni makaburi, laiti wangaliki hai.